Wapenzi watazamaji wa Advent, tunapenda kuwakaribisha tena masaa haya katika mchana wa leo.
The viewers of Advent Broadcasting Network, we want to welcome once again this hour.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ulinzi wake na mibaraka mingi ambayo ametupatia.
We want to thank God for his care and many blessings that he has bestowed upon us.
Kwa hiyo mchana wa leo tunawakaribisha tunapokwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 91.
So this hour of the afternoon, we welcome you as we study the book of Psalms 91.
Na ni Zaburi ambayo tumekuwa tukiimba wakati wote.
It's a psalm that we always sing.
Ni Zaburi ambayo imekuwa ikifariji, ikitia moyo maisha yetu wakati wote.
It's a psalm that is encouraging and gives us hope all the time.
Ni Zaburi tunaitumia mara nyingi tunapokuwa tumekata tamaa katika maisha yetu.
It's a psalm that we use a lot of times when we have lost hope in our life.
Ni Zaburi ambayo imekuwa ikiimbwa na kuimbwa na wanadamu wa madhehebu yote wanaotumia Biblia.
It's a psalm that has been sung by many and many denominations who are on the face of the earth.
Kwa hiyo katika masaa mchana wa leo nawakaribisha ili tunapokwenda kusoma katika kitabu hiki cha Zaburi 91.
This hour of the afternoon, I welcome you as we look at Psalms 91.
Ni maneno ya maana ya muhimu sana yamejengwa katika kitabu cha Zaburi 91.
These are very, very important words that are built in Psalm 91.
Usalama wetu katika kipindi hiki cha mwisho.
That our security in these last days here on earth,
Somo hili la mchana wa leo linasema usalama wetu katika kipindi hiki cha mwisho.
this study this afternoon, it says that our security in these last days.
Kwa hiyo nawakaribisha tuweze kuomba kabla tujaanza kusoma katika Zaburi 91.
I ask you that you pray with us before we study Psalms 91.
Baba na Mungu wetu, tunajinyenyekeza mbele za miguu yako.
Our God and our Father, we humble ourselves before you.
Naomba ukatupatie, ukatuvuvie Roho Mtakatifu akaje juu yetu Yesu.
We pray that you may give us the Holy Spirit, that he may reign upon us.
Naomba ukatupatie uwezo wa kunena Mungu wetu maneno ambayo yamejengwa katika kitabu cha Zaburi 91.
I pray that you may give me the words to speak that are written in the book of Psalms 9,
Ili kwamba watu wako waweze kubarikiwa.
that your people will be blessed,
Ili watu wako waweze kuimarishwa.
that your people will be preserved,
Ili watu wako waweze kutiwa moyo katika kipindi cha mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu.
so that your people will be encouraged in this last period before the close of the earth.
Namwombea mtafasiri wangu pia.
Oh, I pray for my translator.
Naomba uwe pamoja naye.
I pray that you may be with him, that you give him a portion of your Holy Spirit, that the Holy Spirit may grow in us,
Mpe Roho wako Mtakatifu. Ukatuvuvie Roho Mtakatifu. Ili kwamba tuweze kunena maneno ambayo yataleta uzima katika maisha ya watu wako.
that we may speak words that will bring life to your people.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name we pray, amen.
Katika kitabu cha Zaburi 91,
In Psalms 91,
katika masaa mchana wa leo napenda tuelekeze picha kidogo katika kuishi katika White House.
I want us to have a picture and move our focus to living in the White House.
Ile ikulu ya rais wa Marekani.
This is where the President of the United States dwells.
Mahali ambapo ulinzi wake uko juu kuliko ulinzi wa nyumba zingine zote duniani.
A place that is highly secured than any other house in the world.
Mahali ambapo mahitaji yote ya mapungufu yote, hakuna upungufu wowote kwa mtu yoyote anayeishi katika ile White House.
A place where everything is catered for and there's nothing that is less in anyone who lives in the White House.
Kwa hiyo Zaburi 91 analinganisha mtu anayeishi White House,
So Psalms 91 compares someone who is living in the White House,
mahali ambapo kwamba kuna usalama wa kudumu,
a place where there is security that lasts,
mahali ambapo kuna unapata mahitaji yako yote kwa wakati bila kuchelewa,
a place where you get all your needs on time without being late,
mahali ambapo hakuna utusitusi, popote unapotaka kwenda unakwenda bila shida yoyote ule.
a place whereby there is freedom and where you want to go, you go.
Biblia inasema hivi kwamba aketie mahali pa siri pake aliye juu
The Bible says that he who dwells in the shelter of the Most High
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu.
will remain secure and rest in the shelter of the Almighty.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yeye anayeishi ndani ya siri ya chumba cha Mwenyezi Mungu,
The Bible says that the one who dwells in the shelter of the Most High,
yeye anayeishi mahali ambapo Mwenyezi Mungu anaishi,
the one who dwells where God himself dwells,
yeye anayeishi mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapalinda.
the one who lives and dwells in the place where God takes care of him.
Hapa duniani kuna control rooms, mahali ambapo hapaingiliki kiurahisi, mahali ambapo kuingia lazima uwe umepewa funguo,
Here on earth, the control room, a place where you don't go easily, a place where to go you have to got the key,
mahali Mahali ambapo kuingia lazima uwe na code.
A place where to go in, you need the code.
Mabenki wana control rooms, mahali ambapo wanatunza fedha,
Banks have control rooms. A place where they preserve the money,
wanatunza dhahabu, mahali ambapo anayeingia ni yule tu ambaye amepewa funguo.
where they keep the gold. A place where the only one who goes in is the one who has the keys.
Mahali ambapo anaingia ni wale ambao wana access, wamepewa kodi ya kufungua kile chumba cha control room.
Only those who have access to the control room are the ones who go in.
Kwa hiyo Biblia, Daudi anaposema kwamba yeye aketie mahali pasiri pa Mwenyezi Mungu,
So when David says that the one who dwells in the secret place of the Lord,
inamaanisha kwamba yeye anayeishi mahali ambapo ni control room,
it means the one who lives inside the control room.
mahali ambapo hapawezi kuingilika bila kuwa na funguo,
A place whereby you cannot go in without the key.
mahali ambapo huwezi kuingia ku access mpaka uwe na kodi ambayo kodi hiyo inatolewa na Mwenyezi Mungu peke yake.
A place where you cannot access, and to get access code, you have to talk to God himself.
Anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi Mungu
It says the one who sits in the secret place, a secret place of the Lord,
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu,
that he will rest on the shadow of the Almighty,
atapata hifadhi katika kiti kile kiti cha Mwenyezi Mungu,
that he will get preserved on that holy seat,
atakuwa amehifadhiwa dhidi ya mabaya yote ya yule mwovu shetani,
that he will be preserved from any other evil from the devil,
atakuwa salama dhidi ya mabaya yote ya adui zake hapa duniani.
that he will be preserved from any other enemies here on earth.
Yeye aketie mahali pasiri pake yake aliye Mwenyezi Mungu.
The one who dwells on the secret place of the Almighty.
Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo kila mwanadamu anatamani aweze kwenda kuishi.
So this is a place that every human being desires to live.
Daudi anasema kwamba yule anayefanya maamuzi ya kwenda katika chumba cha Mwenyezi Mungu,
The Bible says the one who makes the decision to live in this secret place of the Lord, to go inside the house of the Lord,
ya kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ya kwenda kuishi katika kile chumba cha Mwenyezi Mungu,
to live in this chamber where the Lord is,
atapata hifadhi ndani ya kile chumba,
that he will be preserved in that chamber.
atapata hifadhi katika ile chumba,
He will be preserved in that chamber.
atapata refuge mahali pale pa Mwenyezi Mungu, atapata uvuli katika Mwenyezi Mungu, atapata utulivu katika kile chumba cha Mwenyezi Mungu.
He will receive refuge where God is. He will receive a shadow where God is. He will find peace where God is.
Wakati wa utusitusi, wakati wa woga, wakati wa mashaka, wakati wa hofu inayokukabili katika maisha yako, kama unaishi katika chumba hiki cha Mwenyezi Mungu, chumba ambacho Mwenyezi Mungu anakihifadhi, chumba ambacho hakuna mwanadamu anaweza kuaccess mpaka amepewa funguo au keys,
When the things are shaking, when things are fearful, when there's doubt, when there's grief in your life, if you are inside this chamber where God is, where God preserves it, where no human being can access until he has a code or the key,
anasema kwamba utakaa mahali salama, mahali pa Mwenyezi Mungu.
it says that you will be in peace where God is.
Daudi anasema hivi, mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
David continues to say, I will say to the Lord that he is my refuge and my fortress,
Mungu wangu nitakayemtumainia.
my God in whom I trust.
Bwana ndiye kimbilio langu.
God is my refuge.
Huyu kimbilio, neno ambalo Daudi anaitumia katika masaa mchana wa leo ni kimbilio, mahali ambapo watu wanakwenda kupata hifadhi, mahali ambapo wanakwenda kupata mahitaji yao.
The refuge, this word that David is using this afternoon, it's refuge. Where people go to be preserved. Where people go to receive their needs.
Wale ambao tunatokea Afrika tunafahamu vita ambavyo vimekuwa vikitokea sehemu mbalimbali za Afrika.
Well, those from Africa, we understand that wars that have been happening in various places,
Watu wamekuwa wakikimbilia nchi mbalimbali kupata hifadhi.
that people are going to various countries to be preserved.
Huko ndiko ambako ni makimbilio,
That's where they run for refuge.
huko ndiko ambako wanapata hifadhi, huko ndiko ambapo wanapata chakula chao, huko ndiko ambako wanapata amani na utulivu.
That's where they are protected. That's where they get food. That's where they get peace. And
Kwa hiyo Mungu, Biblia inatuambia, Daudi anatuambia kwamba nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, mahali ambapo tunapaswa kukimbilia, mahali ambapo tunapaswa kwenda kuishi, mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kuingilia na kushambulia katika maisha yako.
so David tells us that God is my refuge. A place where we ought to run. A place where we ought to go and live. A place where it's secure, nobody can come and attack you.
Mahali hapo ndipo ambapo pawe kimbilio letu,
This is where it's our refuge.
hapo ndipo ambapo kuwe ngome yetu, hapo ndipo kuwe tumaini letu, hapo ndipo kuwe amani yetu, kuishi ndani ya kiti cha Mwenyezi Mungu, ndani ya chumba cha Mwenyezi Mungu.
This is where our fortress is. This is where our hope. This is where our peace is. To live at the seat of the Almighty One. Inside the chamber where God is.
Anasema kwamba atakuhifadhi, kwamba atakutunza, atakupatia hifadhi.
He says he will protect you. He will take care of you. He will preserve you.
Shelter, wale ambao wanaoishi katika nchi ambazo kumekuwa na tsunami na tornadoes wanafahamu shelters.
Shelters, you know, for those who have lived where there's tsunamis and there's tornadoes.
Mahali ambapo serikali inaandaa kwa ajili ya kuwapatia hifadhi watu waliopata dhoruba katika maisha yao.
Where the government prepares to keep those who have been attacked by tornadoes and tsunamis.
Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaamua kwenda kuishi katika chumba kile cha siri cha Mwenyezi Mungu,
So those who go to live in the house of the Lord, those who go to live in the secret house of the Lord,
watapata shelter katika maisha yao, watapata hifadhi katika maisha yao, watapata kimbilio katika maisha yao, watapata mahali pa amani katika maisha yao, watapata mahali pa utulivu katika maisha yao.
they will find a shelter. They will be preserved in their lives. They will find a refuge in God. They will find peace in their lives. They will find peace in their lives.
Woga wote utatoweka katika maisha yao, hofu haitapata nafasi katika maisha yao, maana wanaishi mahali katika mahali serikali ya Mungu Mwenyezi Mungu.
All fear will be gone. Grief will not find any place in their life. Because they live where the government of God is in control.
Kwa hiyo Biblia inasema hivi katika mstari wa 3, anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji,
For the Bible says, verse 3, for he will save you from the trap of the fowler,
katika tauni iharibuyo.
from the deadly pestilence.
Wale wote ambao wanaamua kwenda kuishi katika makao ya Mwenyezi Mungu,
All those who decide to dwell where God is,
wale ambao wanaamua kwenda kufanya hifadhi katika White House,
those who will decide to make White House their home,
hapo ndipo mahali ambapo Biblia inasema kwamba atakuokoa na mtego wa yule mwindaji.
the Bible says he will protect you from the trap of the fowler.
Always katika maisha yetu, yule adui wa wanadamu, yule shetani wa shetani, always anaweka mitego kwa ajili ya maisha yetu.
Always in our life, the enemy to humanity, the devil, he's always setting up traps.
Always tunapoamka asubuhi anaweka mitego ili kwamba aweze kutunasa.
When you wake up in the morning, he's setting a trap to attack you.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba yeye ambaye ameamua kuishi katika ile nyumba ya Mungu, yule ambaye ameamua kuishi chini ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu,
The Bible says that he who decides to dwell where God is, those who have decided to live under the shelter of his wings,
ataokolewa dhidi ya mitego ya yule mwovu shetani.
he will be saved from the traps that the devil has set.
Kila siku shetani anaweka mitego katika maisha yetu.
Every day the devil is setting traps in our lives.
Unapoamka asubuhi kwenda kazini, unapoamka kwenda kufanya shughuli zako, biashara zako, hujui chochote kila ambacho shetani amekuweka katika njiani.
When you wake up in the morning going to work, when you go to do your daily business, you are not sure what the devil has put on your way.
Huelewi hila zake zote ambazo amezitanda katika njia sehemu mbalimbali za dunia.
You don't understand what he has set up around you.
Lakini Biblia inasema kwamba kama umeamua kumfanya Mungu kuwa hifadhi yako,
But the Bible says that if you have asked God to be your refuge,
kama umeamua Bwana awe kimbilio lako, Bwana awe uvuli wako, Bwana awe hifadhi yako, atakuokoa na mtego wa yule mwindaji.
if God has been your fortress, if he's been your shelter, if he's been your protector, he will take care of you from the traps of the devil.
Wale ambao tulizaliwa Afrika tunafahamu, tulikuwa unapoweka mitego kwa ajili ya wanyama au kwa ajili ya ndege, unauweka kiasi kwamba hakuna ndege anaweza kutambua kama kuna mtego hapa.
Those who are born in Africa, we understand. When you put a trap, when you set up a trap for animals or for birds, you set it up in such a way that there's no bird or animal that will detect there's a trap.
Na mara nyingi tunaweka hata chakula, unaweka vyakula vile ili kwamba anapokula, anapoconcentrate kula chakula kile,
And sometimes we even put food around. You put food just around it, such that when he's concentrated on eating the food,
kabla baadaye anakuja kunaswa na ule mtego.
he doesn't realize when he's trapped, he's held by the trap.
Ndipo ambapo inavyokuwa katika mikono ya yule mwovu shetani, kwamba kila siku iendayo katika uso wa dunia, shetani anaweka kila aina ya mitego katika maisha yetu.
And this is what happens when in the hands of the devil. That every day that goes by, the devil puts all kind of traps in our life.
Anaweka mitego kazini tunapokwenda, anaweka mitego barabarani tunapoendesha, anaweka mitego nyumbani kwetu, anaweka mitego kila nyanja ya maisha yetu.
He put them at work where we go. He put on the road where we drive. He put home where we live. He put it in every avenue in our lives.
Lakini usalama wetu ni kwamba kama tumeamua kuishi katika ile makao ya Mwenyezi Mungu, kama tumeamua kufanya kimbilio katika kile kiti cha Mwenyezi Mungu, Biblia inatuambia wazi kwamba Bwana atatuokoa na mitego ya yule mwindaji,
But our safety is this, that if we have allowed to dwell where God is, if we have made God our refuge, the Bible declares openly that God will help us and he will take care of us from the traps of the devil, from the evil one,
yule mwovu shetani, ambaye always anawinda watu wa Mungu, always anatafuta maisha yetu, always anatafuta watoto wetu, always anatafuta biashara zetu, always anatafuta wake zetu, always anatafuta waume zetu.
who is always hunting for the children of God, always seeking after our lives, always seeking after our children, always seeking after our businesses, always seeking after our wives, always seeking after our husband.
Biblia inatuambia kwamba wale wote ambao watakuwa wameamua kwenda kuishi katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu,
The Bible says that all of those who will have decided to live under the refuge of the Lord,
kwenda kufanya makao ya katika kile kiti cha Mwenyezi Mungu,
who have chose to make God's place their dwelling place,
Bwana atawalinda dhidi ya mabaya yote na hila zote na mitego yoyote ya yule mwovu shetani.
God will protect them and will take care of them from any traps that the devil has set in place.
Mstari wa 3 unasema pia, anasema katika utauni iharibuyo.
Verse 3 reads, From the deadly pestilence.
Kwa hiyo kwamba Mungu atakuhifadhi dhidi ya mitego ya yule mwovu shetani,
That God will protect you from the traps of the evil one.
na pia Mungu atakuhifadhi dhidi ya magonjwa ambayo yametapakaa katika uso wa dunia,
And God will also protect you from the diseases that are spread out in the whole world.
magonjwa ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu.
Diseases that you cannot even see with our eyes.
Tunaweza kujaribu kujikinga kwa uwezo wetu wa kibinadamu, lakini kila siku, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuna macho ya kiroho, hatuwezi kutambua njia tunazopita.
We can try to protect them with the abilities as mankind. But because every day we are human, we don't have spiritual eyes. We cannot determine the path we will take.
Tunakwenda madukani, tunakwenda kanisani, tunakwenda katika biashara, tunakutana na watu mbalimbali, tunaendesha kwenye magari, tunaweka gas katika vituo vya mafuta mbalimbali.
We go to the shop, we go to church, we go to our businesses, we meet different people, we drive in cars, we fill up in gas stations.
Huko kote kuna magonjwa ambayo yule mwovu shetani ameyaweka.
All those places, there are illnesses and diseases that the devil has put there.
Na tauni ambayo Daudi anaizungumzia ni magonjwa kama COVID-19,
And the town that David is talking about, the pestilences that David is talking about here is diseases like COVID-19,
magonjwa ambayo ni ya kuambukiza,
diseases that are communicable,
magonjwa ambayo huwezi kuyazuia, huna uwezo wa kuyazuia, hayaonekani kwa macho.
diseases that you cannot prevent them because you cannot see them.
Lakini kama utakuwa umeamua kuishi katika ile nyumba, makao ya Mwenyezi Mungu,
But if you have decided to live in the dwelling place of God,
kama utakuwa umeamua kuishi mahali pasili pake Mwenyezi Mungu,
if you have decided to live in the secret place of the Lord, David assures us that
Daudi anakuhakikishia kwamba Mungu atakuokoa na mtego wa yule mwindaji.
God will protect us from the trap of the devil,
Mungu atakuokoa na tauni haribuyo.
and he will also protect you from the pestilences.
Kwa hiyo katika masaa mchana wa leo, hilo ndilo ambalo tunakwenda kuwakaribisha watu wa Mungu.
So this hour of the afternoon, this is what I want to welcome you with the children of God.
Magonjwa yataendelea kuongezeka katika uso wa dunia, magonjwa ambayo hayatakuwa na tiba katikati ya uso wa dunia,
Diseases will continue to increase. Diseases that don't have any cure on earth.
magonjwa ambayo madaktari hawatapata tiba au solution katika maisha yetu.
Diseases that doctors don't have a cure or solutions for our lives.
Kwa hiyo usalama wetu peke yake ambao utakuwa umebakia, tumaini letu la pekee ambalo litakuwa limebaki katika maisha yetu litakuwa ni kuketi katika kile chumba cha Mwenyezi Mungu,
So our only refuge, the only hope that will be left in our lives, it will be to sit at the secret place of God's dwelling.
ni kwenda kuishi mahali pasili pake Mwenyezi Mungu, ni kwenda kuishi katika kile chumba cha control room,
To live at the secret place of God's dwelling. To live in that chamber, in the control room.
na kule ndani ya kile chumba cha Mwenyezi Mungu utapata kimbilio, utapata ngome.
And inside that chamber where God is, you will find a refuge.
Bwana atakuhifadhi, Bwana ataweka ngome katika maisha yako,
God will be a fortress. He will put a fortress around your life.
Bwana atakupatia tumaini, Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji,
He will give you hope. God will save you from the trap of the devil.
Bwana atakuokoa na tauni haribuyo.
And he will help you from the pestilences.
Hizi ni ahadi za watu ambao watakuwa wakiishi katika kile chumba cha Mwenyezi Mungu.
These are promises for those who choose to live in the secret place of the Lord.
Mstari wa 4 unasema kwa manyoya yake atakufunika,
The verse 4 says, He will cover you completely and protect you.
chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Under his wings you'll find refuge.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
His faithfulness is a shield and wall.
Daudi anawakumbusha wale wote ambao watafanya maamuzi ya kuishi katika chumba cha Mwenyezi Mungu.
David is reminding all those who will make a decision to live in the secret place of the Lord.
Anasema kwa manyoya yake atakuhifadhi,
He says, under his feathers he will protect you.
chini ya mbawa zake utapata hifadhi, utakuwa protected chini ya mbawa zake, kwamba kabla ya dhoruba haijaja katika maisha yako,
Under his wings you will be protected. You will be protected under his wings. That when a pestilence or trouble is coming upon you, before sickness comes upon you, a tornado hails on you,
kabla maumivu hayajaja katika maisha yako, kabla tornado haijaja katika maisha yako, kabla baya lolote halijakupata katika maisha yako, jambo litampata Yesu kwanza, kwanza kabla haijaja katika maisha yako, kwa sababu atakuwa amekufunika chini ya mbawa zake, utakuwa chini ya mbawa zake.
before anything bad comes to your life, it has to go through Jesus before it gets to you. Because he will have you under the shelter of his wings. You will be under his wings.
Kwa hiyo jambo lolote ambalo litapiga pale kabla halijakupata wewe litampiga Yesu kwanza.
So anything that tries to hit you, it has to go through Jesus first.
Kwa hiyo chini ya mbawa zake utapata hifadhi, utapata kimbilio, mahali ambapo utapata tumaini, mahali ambapo hakutakuwa na woga wa kushambuliwa na adui yoyote yule.
So under his wings, you'll be protected. You will be find a refuge. You will find hope. You will not be afraid of being attacked with any enemy.
Na Biblia inakwambia kwamba uaminifu wake ni ngao na kigao.
And the Bible continues to say that his faithfulness is a shield and a wall.
Yeye Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Ahadi zote ambazo Mungu amezisema kwa wanadamu anazitekeleza.
All the promises he has said to man, he has fulfilled.
Hakuna ahadi yoyote ile ambayo Mungu ameitamka kwa kinywa chake kwa ajili ya wanadamu hajaifanya katika maisha yetu.
There is not a single promise that God has said through his mouth that he has not fulfilled.
Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema kwamba uaminifu wake Mungu, uaminifu wake ni ngao, ni ngao inatukinga dhidi ya yule mwovu shetani,
And that's why David said that his faithfulness is a shield that protects us from the evil one.
pamoja na kigao.
Together with the wall.
Kwa hiyo Bwana analeta protection katika kila kitu katika maisha yetu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
So God puts a protection on everything around our life.
Kwa wale wote ambao watakuwa wameamua, wale wote ambao watakuwa wameamua kwenda nyumbani mwa Bwana, wale ambao watakuwa wameamua kwenda kuishi katika nyumba ya makao ya Mwenyezi Mungu, wale ambao watakuwa wameamua kwenda kuishi katika chumba hiki cha siri cha Mwenyezi Mungu, Mungu amesema ataweka chini ya mbawa zake.
Because he's faithful. For all those who will decide to go home to the dwelling place of God, to live under the protection of God, those who decide to go and live in the secret place of the Lord, God has promised he will put them under his wing.
Bwana atasema kwamba atawapatia hifadhi katika chumba chake.
God has said that he will shield them under his wing.
Anasema uaminifu wake ni ngao na kigao, kwamba yeye kwa sababu ya uaminifu wake tunapata kinga na ngao katika maisha yetu.
He says that his faithfulness is a shield and wall. Because of his faithfulness, we are protected under his wing.
Mstari wa 7 wa 5 unasema, anasema atakuokoa na hofu ya usiku,
Verse 5 says, you will not be afraid of the terror of the night,
wala mshale ulokao mchana.
nor the arrow that flies by the day.
Atakuokoa na mtego na hofu ya usiku.
He will protect you from the afraid of the terror of night.
Biblia ya Kiingereza inasema terror.
The Bible in English says terror of the night.
Terror ni vitu ambavyo vinatokea suddenly.
These are things that happen suddenly.
Ni vitu ambavyo vinatokea bila kuwa una tahadhari yoyote katika maisha yako.
These are things that happen without any warning in your life.
Ni vitu ambavyo vinatokea bila kuwa umejiandaa katika maisha yako.
They happen without any preparation in your life.
Terrors, tunaweza kusema ni kwamba wale ambao wanaishi katika nchi hizi zilizoendelea,
Terrors, we can say, those who live in developed countries,
hurricanes, kuna kuwa na alert, kuna kuwa na tahadhari ambazo zinakuwa zinatangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
when the hurricanes are coming, there's always an alert that comes around the news channels.
Utapata message kwenye simu yako.
You'll get a message on your phone too.
Ukiendesha gari utaona vibao vimeandikwa kwamba hurricane inakuja ina speed hii na hii na hii.
If you're driving on the freeways, you'll see signs saying hurricane is coming soon.
Hizo sio terrors.
Now, those are not terrors.
Terror ni vitu ambavyo vinakuja bila kuwa unexpected.
Terrors, they are things that happen unexpectedly.
Kwamba ulikuwa uko salama kabisa katika nyumba yako.
In other words, you are fine in your house.
Ulikuwa unasherehekea vizuri na nyumba ya mke wako.
You are celebrating with your wife.
Ulikuwa unakula chakula vizuri na mke wako.
You are eating food with your wife.
Before you know, nyumba yako imekuwa distracted, nyumba yako imeangamizwa kwa mlipuko.
Before you realize, your house has been carried, has been exploded, and it's no longer there.
Hizo ndizo terrors.
Those are terrors.
Hayo ndio terrorist ambazo wamekuwa wakitumia wanadamu katika uso wa dunia.
Those are the terrorist actions that some of men do here on earth.
Vitu ambavyo vinakuja bila kuwa wewe na matarajio yake.
Things that happen without expectation.
Kwa hiyo wale wote ambao wanaamua kuishi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wameamua kuishi katika chumba cha siri cha Mwenyezi Mungu, Biblia inasema kwamba atakuokoa na yale ambayo yanakuja bila kuwa umeyatarajia katika maisha yako.
So all those who decide to dwell in the house of God, those who decide to live in a secret place with the Lord, the Bible promises that he will save you from all those things that come unexpected.
Yale ambayo yanakuja bila wewe kuwa na utambuzi.
Things that happen without you knowing.
Yale ambayo yanaweza kutokea wakati ukiwa umelala usingizi.
Things that can happen when you are asleep in your bed.
Biblia inasema kwamba wala mshale ulokao mchana.
The Bible says, nor the arrow that flies by the day.
Mshale katika kipindi chetu hiki tunaweza kusema kwamba ni risasi.
The arrows in our time, we can say it's a bullet.
Ni kitu ambacho huwezi kukizuia kwa mkono.
It's something that you cannot protect it with your hand.
Ni kitu ambacho kinakuja kuangamiza maisha yako.
Something that's coming to destroy you.
Kwa hiyo anasema kwamba atakuokoa na hofu ya usiku,
David said that he will help you not be afraid of the terror of night,
wala mshale ulukao mchana.
nor the arrow that flies during the day.
Wale wote ambao wataamua kuishi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, utakuwa salama dhidi ya terrors ambazo zinatokea katika uso wa dunia.
All those who decide to dwell in the house of God, you will be fine during the terror that happens in the earth.
Utakuwa salama dhidi ya mishale na ukatili wa bunduki na risasi ambazo zinaendelea kuwaua wanadamu siku baada ya siku.
You will also be fine during the flying arrows and also during the bullets that are coming during the day.
Mstari wa 6 unasema wala tauni ipitayo gizani,
Verse 6 says, nor the pestilences that stalks in darkness,
wala uwele uharibuo adhuhuri.
nor of the destruction,
Haya ni magonjwa ambayo yanawakabili wanadamu.
nor the destruction that lays waste at noon.
Tauni inapita gizani, inayokuja gizani,
These are diseases that come during the night that you cannot see at night.
mahali ambapo huwezi kuona kwa macho yako, mahali ambapo ufahamu wako haupo, mahali ambapo usingizi wako umelala fofofo katika usiku wa manane.
When you are not conscious, when you are deeply asleep in the midnight,
Mungu atakuokoa kwa sababu utakuwa umeamua kuishi katika ile nyumba, katika kile chumba cha siri cha Mwenyezi Mungu.
God will help you and save you because you have decided to live in the secret place of the Lord.
Wale wote ambao wameamua kuishi katika chumba cha Mwenyezi Mungu, Bwana atawaokoa na tela na mauharibifu wote ambao shetani atauleta katika maisha yao.
All those who have decided to live in the secret place of the Lord, God will help you against the terror and any other harmful thing that the devil will do in your life.
Bwana atawahifadhi dhidi ya mishale na risasi ambazo zinaendelea kulipuka siku na mchana katika nchi mbalimbali duniani.
God will protect them from arrows and also from bullets that come in various places around the world.
Wale wote ambao wameamua kuishi katika chumba cha Mwenyezi Mungu, wale ambao wameamua kuishi katika kile chumba control room,
All those who decide to live in the shelter of the Most High, all those who have made the decision to live in the control room,
Biblia inasema kwamba atawalinda dhidi ya magonjwa yote ambayo yanaendelea kuangamiza mamilioni ya wanadamu hivi karibu hapa katika uso wa dunia.
the Bible says God will protect them from all the diseases that are destroying mankind in this world today.
COVID-19, Zika, Ebola, tauni na vitu vingine vyote, kansa na mambo mengine.
COVID-19, Zika, Ebola,
Mungu anasema kwamba wale wote ambao wataamua kwenda kuishi katika makao ya Mwenyezi Mungu,
town cancers, and all these other diseases. The Bible promises that all those who live in the shelter of the Most High, God will protect them.
Bwana atawahifadhi, Bwana atawakinga, Bwana atawapigania, Bwana atawaweka chini ya mbawa zake, Bwana atawahifadhi chini ya mbawa zake.
God will keep them. God will fight for them. God will put them under the shelter of his wing. God will preserve them under the shelter of his wing.
Mstari wa 7 unasema, ijapokuwa watu elfu waanguka ubavuni pako,
Verse 7 says that 1,000 may fall at your side
naam 10,000 mkono wako wa kuume.
and 10,000 at your right hand.
Biblia inamaanisha kwamba yale yote ambayo yanaweza kuja kuwakabili marafiki zako,
The Bible means that all the things that will attack your friend,
wale watu ambao ni ndugu jamaa na marafiki,
friends, brothers and sisters,
anasema ujapo watu elfu waanguka upande wako,
even though 1,000 may fall by your side.
kwamba mashambulizi maelfu ambayo yatakuja upande wako,
In other words, the attack is so huge, thousands will come around you.
lakini yataanguka upande wako, utayaona kwa macho yako, naam elfu mkono wako wa kuume,
They will fall by you. You will see it. And you have thousands on your right hand.
kwamba mashambulizi yatakuja kwa ajili ya ndugu na rafiki na jamaa wetu wote ambao wanakuzunguka katika maisha yako,
That the challenges and problems will come around through brothers and sisters who are around you,
na wale na vitu vingine vyote ambavyo viko mkono wako wa kuume.
and all the things that are around your right hand.
Biblia inaposema mkono wako wa kuume, ni vitu ambavyo unavitawala, ni vitu ambavyo una own, ni vitu ambavyo umevinunua, ni mke ambaye uliye naye, ni watoto uliowazaa, ni nyumba uliojenga, ni gari ulionunua, vitu vyote ambavyo unavimiliki.
When the Bible says the right hand, these are things that you have control over, things that you own, things that you have purchased. Is the wife that you have. These are children that you have. This is the house that you have. This is the car that you bought. All the things that you own.
Kwa hiyo Daudi anaposema kwamba naam 10,000 mkono wako wa kuume, vitu ambavyo mashambulizi yote ambayo yatakuja kwa vitu ambavyo viko chini ya himaya yako,
So when David is saying that 10,000 on your right hand, he's saying things that you own, things that you have, that you have control over.
ndivyo Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yako, kwamba atakupigania hata maelfu na mitego yote ya yule mwovu shetani itapokuja dhidi yako na dhidi ya ndugu zako,
And this is what God will do for your life. That he will fight for you even when 1,000 and 10,000 come against your brothers.
Mungu atapigana kwa ajili yako, kwa sababu unaishi katika nyumba yake, kwa sababu uko chini ya himaya yake, kwa sababu unaishi ndani ya dari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaishi katika White House, ndani ya White House.
God will fight on your behalf. Because you live in his house. Because you're under his care. Because you live under the house of the Lord. Because you're inside the White House. Inside the White House.
Kabla White House haijashambuliwa, kuna walinzi, mamilioni ya walinzi wa taifa la Marekani
Before the White House is attacked, there is millions of guards around the White House
ambao wametawanyika sehemu mbalimbali za dunia.
that are in various places of the world.
Kuna satellite mbalimbali zimetawanyika katika uso wa dunia.
There are various satellites around the world.
Kuna rada mbalimbali zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa White House,
There are many radars around the world that ensure that the security in the White House,
cameras na silaha na vitu vingine, madirisha, kila kitu kimeimarishwa kuhakikisha kwamba ndani ya White House hakuna baya linatokea katika White House.
the cameras and the windows around the world, they ensure that nothing bad will happen in the White House.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo Daudi anasema kwamba ijapokuwa maelfu watakuja kupigana na vitu na watu ambao wanakuzunguka,
And this is what David is saying. That even though thousands may come to fight with the people who are around you,
ijapokuwa maelfu makumi elfu watakuja kupigana na vitu ambavyo unavimiliki katika maisha yako,
that even though 10,000 may come to fight against things that you own in your life,
anasema hata hivyo havitaukaribia wewe, hata hivyo havitakuja katika maisha yako, kwamba kwa macho yako utaviona, utaona Mungu akiwapigana kwa ajili yako, utaona Bwana akilipiza visasi kwa ajili yako.
that even those things, they will not get close to you. They will not come close to you. In your eyes, you will see them. You will see God fight on your behalf. You will see God revenge on your behalf.
Amefanya hivyo katika vizazi vingi.
He has done that in many generations.
Alifanya katika kipindi cha Joshua, alipigana na Gideons, alipigana na kina Gideon, alipigana watu na watu mbalimbali kwa ajili ya watu wake.
He did that during Joshua. He fought for Gideon. He fought with Gideon. He fought with various people for the sake of his people.
Unakumbuka wakati ule Elisha alipokuwa amezungukwa na majeshi ya Wasiria,
You remember when Elisha, He had been surrounded by the Syrian army.
Yule mtumishi wake anamuuliza kwamba Bwana, tutafanyaje, tutaponaje na majeshi haya ya Wasiria ambayo yametuzunguka hapa?
And the servant asked him, "My Lord, what are we going to do with all these armies around us?"
Yule mtumishi wa Mungu anamwambia Mungu,
And the servant of God tells the servant
hebu mfunulie macho aweze kuona walinzi ambao wanatuzunguka katika uso wetu.
that God, can you open his eyes so that he may see those ones who are protecting us?
Na Mungu akamfunulia yule mtumishi wa Elisha, akaona maelfu na maelfu ya malaika wakiwa wamezunguka ile ground ya eneo la Elisha.
And God opened the eyes of the servant of Elisha. And he saw thousands and thousands of angels who are surrounding the area where Elisha was.
Kwa hiyo ndivyo Biblia inavyosema kwamba kwa macho yako utayaona.
And this is what the Bible says. That in your own eyes you will see.
Utaona watu wamezunguka kwa ajili ya vita, kufanya vita katika maisha yako.
You will see many who have surrounded you for your life.
Utaona mabaya yakiwa yamekuzunguka katika maisha yako.
You will see bad things surrounding your life.
Utaona maovu wakijipanga kwa ajili ya kudestroy biashara zako.
You will see the evil ones planning and executing to destroy your business.
Lakini kwa macho yako utayaona, ndivyo Biblia inavyosema kwamba haitakukaribia wewe katika maisha yako.
But in your own eyes you will see that's what the Bible says. That it won't get close to your life.
Kama umeamua kuishi katika himaya ya Mwenyezi Mungu,
If you have decided to live in the secret place of the Lord, if you're living in that chamber with the Lord, if you're living in the White House,
kama unaishi katika kile chumba cha Mwenyezi Mungu, kama unaishi ndani ya White House, kama unaishi katika hili eneo ambalo lina ulinzi wa kupindukia, wewe kwamba utawaona maadui wakija kwa ajili katika maisha yako.
if you live in this area that is highly secure, you will see the enemies coming.
Utaona watu wakijipanga kwa ajili ya kuangamiza biashara zako, lakini utawashuhudia kwa macho.
You will see many arranging themselves to destroy your businesses, but you will see them by eyes.
Na Biblia inasema kwamba kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu,
The Bible says, for you, the Lord, you are my refuge.
umemfanya aliye juu kuwa makao yako,
You made the one who was high to be the place.
mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaukaribia hema yako.
Bad things will not get to you. War pestilences will not get close to you.
Kwa hiyo Mungu afanya ahadi kwa watu wote ambao wataamua kuishi katika makao ya Mwenyezi Mungu.
So God is making a promise for all those who decide to dwell in his secret place.
Wale wote ambao tunafanya maamuzi ndani ya mioyo yetu kufunga safari kwenda kuishi katika makao ya Mwenyezi Mungu,
All those who are making decisions in our hearts to make the journey and go and live in the secret place of the Lord.
kwenda kukaa katika kile chumba cha siri cha Mwenyezi Mungu, kwenda kuishi katika ile control room, mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza kuingia, mahali ambapo yule mwovu shetani hawezi kuingia.
To live in that secret chamber of the Lord. To live in that control room where there's no man who can get in, where the evil one cannot access.
Mungu anahakikisha kwamba atatupatia ulinzi thabiti katika maisha yetu yote.
God promises that he will give us proper care in all areas of our life.
Anasema mabaya hayatakuja katika hema yako.
He says there's nothing bad that will come to you.
Yale mabaya ambayo yanatokea katika maisha yetu, magonjwa ambayo yanatokea katika maisha yetu, mitihani yote ambayo inatokea katika maisha yetu, kwa wale wote ambao tumeadhimia ndani ya mioyo yetu
All bad things that come in our lives, diseases that come in our lives, temptations that come in our lives, for all those who are purpose in our hearts to live under the care of the Holy One, to make God be our refuge, to make God be our fortress,
kukaa katika himaya ya Mwenyezi Mungu, kumfanya Bwana kuwa kimbilio letu, kumfanya Bwana kuwa hifadhi yetu, kumfanya Bwana kuwa shelter yetu, hata kama tunapata shida katika maisha yetu, hata tunapata magonjwa katika maisha yetu, ni kwa sababu Mungu ameruhusu, amempatia funguo yule adui yetu.
to make God be our shelter. Even though we may get problems in our lives, even though we may get sick, it's because God has allowed and given the key to the evil one.
Na funguo anapopewa yule mtu, yule adui yetu anapopewa funguo, Mungu anakuwa na makusudi katika maisha yako.
And the key, when the evil one gets it, when the evil one gets the key, God has a purpose why he's doing that.
Mungu anaweza kuamua kuruhusu mabaya yaje katika nyumba yako ili aweze kuimarisha imani yako, ili aweze kusimamisha katika imani yako, ili aweze kupima uwezo wako wa kumiliki, kama alivyofanya wakati wa Ayubu, kama alivyofanya kwenye biashara za Ayubu, alivyofanya katika watoto wa Ayubu, alivyofanya kwa mke wa Ayubu.
God can allow bad things to come into your family so that he can strengthen your faith. So that he can strengthen your faith. So that he can show you the ability to possess. The same way he did during the time of Job. The same way he did in the businesses of Job. In the children of Job. In the wife of Job.
Ndivyo ambavyo Mungu anaweza kuruhusu mambo mabaya yaje katika nyumba yako.
In the same way God can allow bad things to come into your life.
Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea katika maisha yetu, baya lolote ambalo linatokea kwa watu wa Mungu,
So anything that comes into our life, anything bad that happens to the children of God,
wale ambao wamefanya makao katika kile kiti cha Mwenyezi Mungu,
all those who have decided to make a dwelling in the shelter of the Most High, those who sit in the control room,
wale ambao wanakaa katika control room, lakini bado mabaya yanatokea katika maisha yao, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameruhusu yule mwovu shetani aweze kuwapitisha katika mitihani.
and still bad things happen in their life, it's because God has allowed the evil one to put you through temptation.
Kwa hiyo hatuwezi kupata mashambulio yoyote katika maisha yetu kama tumeamua kuishi katika makao ya Mwenyezi Mungu,
So there is no single temptation that can come in our lives. If we live in the secret place of the Lord,
kama tunakaa katika kile chumba cha siri cha Mwenyezi Mungu,
if we sit in the secret place of the Most High,
yale mabaya ambayo yanatokea ni kwa sababu Bwana ameruhusu yatokee katika maisha yetu.
All the bad things that happen is because the Lord has allowed it to happen.
Hakuna jambo lolote ambalo linaweza kutokea kwa bahati mbaya.
There's nothing that happens by chance.
Hakuna jambo lolote linaweza kutokea katika maisha yetu kwa kubahatisha.
There's nothing that happens by luck.
Hakuna shambulio lolote linaloweza kuja katika maisha yetu bila Mungu kuwa ameruhusu katika maisha yetu.
There's no temptation that will come without God allowing it.
Unless hatuishi katika kile chumba cha Mwenyezi Mungu.
Unless we are not living in the secret place of the Most High.
Lakini kama tunaishi katika makao ya Mwenyezi Mungu, kama Bwana ndiye kimbilio letu, kama Bwana ndiye hifadhi yetu, kama Bwana ndiye kimbilio letu, kama Bwana ndiye tumaini letu, wokovu wetu, msaada wetu,
But if we live in the secret place of the Most High, if God is our refuge, if God is our fortress, if God is our refuge, if God is our hope, our refuge, and our help,
chochote ambacho kinatokea katika maisha yetu kinatokea kwa sababu Bwana mwenyewe ameruhusu.
anything that happens in our life, it comes because God himself has allowed.
Kwa hiyo Mungu amethibitisha katika maandiko matakatifu kwamba wale wote ambao wanaazimia kwa moyo wao kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu
So God has proved in his holy word that all those who purpose to live in the shelter of the Most High, that they will be preserved.
watapata hifadhi, watapata kimbilio, watapata tumaini, watakingwa dhidi ya mitego ya yule mwovu shetani,
They will find a refuge. They will find hope. They will be protected from the traps of the evil one.
watakingwa dhidi ya tela za yule mwovu shetani, watakingwa dhidi ya tauni za yule mwovu shetani,
They will be protected from the terrors of the evil one. They will be protected from the deadly pestilences of the evil one.
watakingwa dhidi ya mashambulio yote ya yule adui yetu mwovu shetani.
They will be protected from all temptations that come from the evil one.
Wale wote ambao watakuwa wameamua ndani ya mioyo yao kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu.
All those who will have decided to dwell in the shelter of the
Anasema mabaya hayatakupata wewe. Ndivyo Mungu anaahidi katika maisha yetu.
God promises that there's nothing bad that will happen to your life.
Wala tauni haitakukaribia hema yako. Nyumba yako Bwana ataiweka chini ya mbawa zake, atahifadhi.
Your very own house, God will put it under his shelter of his wing.
Mstari wa 11 unasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako.
Verse 11 says, for he will command his angels to regard to you.
Kwa hiyo Mungu anaahidi maisha ahadi kwa wanadamu.
So God is making a promise to mankind
Wale wote ambao wameazimia ndani ya mioyo yao, wale ambao wameazimia Bwana achukue maisha achukue sehemu ya maisha yao,
that all those who are purpose in their heart, those who have allowed God to take part in their lives,
wale ambao wameamua kwamba Mungu ndiye ambaye atakuwa kimbilio lao, msaada wao na wokovu wao katika maisha yao.
all those who have accepted and agreed God to be their refuge and fortress in their life,
Biblia inaahidi kwamba Bwana ataagiza malaika watulinde katika maisha yetu.
the Bible is promising that God will command angels to take care of their lives.
Unaweza kujiuliza maswali kadhaa kwamba kwa nini marais wa dunia hawapati ajali barabarani?
You can ask yourself several questions. That why is it that presidents of various governments don't get accidents on the road?
Kwa nini wakubwa wa dunia hii, matajiri, hawapati ajali barabarani kama watu wa kawaida?
Why is it the seniors, the people, influential people, don't get accidents like the regular people on the streets?
Unaweza kujiuliza swali kama hilo.
Have you ever asked yourself that question?
Ni kwa sababu wana ulinzi.
It's because they are protected.
Ni kwa sababu kuna watu wanaokwenda kwa ajili yao.
Because there are people who go before them.
Ni kwa sababu watu wanatangulia kufanya maandalizi, kusahihisha kila kitu kabla rais hajaja katika eneo analokwenda.
There are people who go before them to protect and also to ensure everything is fine before the president goes there.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo Daudi anavyosema kwamba atakuagizia malaika zake wakulinde,
And this is what David is saying, that God will command angels to protect you.
kwamba malaika watakwenda kwa ajili yako kabla hujafika mahali pa ajali, kabla hujafika mahali pabaya, malaika watakuwa wamesha kwenda kuhakikisha kwamba mahali pabaya unapita salama, salama salimini.
In other words, angel will go before you. Before you go to the accident, before you get to a bad place, the angels will have gone there to ensure that you pass there safely as possible.
Ndivyo ambavyo Mungu amekuwa akifanya katika vizazi vyote.
And that's what God has done in all generations.
Wale wote ambao wamemfanya Bwana kuwa kimbilio lao, wale ambao wamemfanya Bwana kuwa hifadhi yao, yeye atawahifadhi chini ya mbawa zake.
That all those who have decided to put God to be their refuge, all those who have decided to make God to be their fortress, that he will protect them under the shelter of his wing.
Yeye atawakinga dhidi ya magonjwa yote.
He will protect them from all diseases.
Yeye atawakinga dhidi ya tela zote hapa duniani.
He will protect them from the terrors of this world.
Yeye atawahifadhi dhidi ya uharibifu wote mbaya wa yule mwovu shetani.
He will protect them from the dangers and destructions from the evil one.
Yeye ataagiza malaika zake watakwenda kwa ajili yetu.
And he will command his angels to go on behalf of them.
Kila siku unapoamka asubuhi, unajikabidhi maisha yako mikononi mwake.
Every day when you wake up, you commit your life to him.
Yeye ataagiza malaika zake watakwenda katika njia yako nzima, watakutangulia katika njia yako, watakuongoza katika njia zako.
He will ask his angels. They will go around your ways. They will lead you. They will lead you around your ways.
Hakuna baya lolote ambalo litatokea katika njia nzima, kuanzia mwanzo wa asubuhi unapokwenda mpaka siku ambayo unarudi nyumbani kwako.
There's nothing bad that will happen to you from the time you leave your house and then the time you come back.
Anasema watakulinda katika njia zako zote. Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema.
They will protect you in all your ways. That's what the Bible has promised.
Tunaweza kuangalia marais mbalimbali wa duniani hii, dunia hii.
We can look at various presidents around the world.
Rais wa Marekani anapokwenda mahali Pale.
When the US president is going somewhere,
Watu wa usalama huenda kabla ya yeye hajafika mahali anapokwenda.
the security, they go there before he goes.
Huenda na kuhakikisha kwamba kila kitu iko tayari.
They ensure that everything is ready.
Hufanya mawasiliano, wanatumia mawasiliano kuwasiliana kwamba kila kitu kiko tayari, unaweza kumruhusu rais aje.
They communicate and tell each other everything is ready, the president can come in.
Wanahakikisha kwamba hakuna kitu kibaya kinaweza kumpata rais wa nchi.
They ensure that there's nothing bad that will face the president of the world.
Na ndio maana wako salama wakati wote, kwa sababu wana watu ambao wako tayari wamejitolea maisha yao kwa ajili ya usalama wao.
And that's why they are safe always. Because they have people who have dedicated their lives to protect the life of the president.
Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema kwamba wale wote ambao wameamua kumkabidhi Mungu maisha yao,
And this is what the Bible says. That all those who have decided to dedicate their lives to the Lord,
wale ambao wameamua kuishi katika chumba cha Mwenyezi Mungu, yeye ataagiza malaika ambao watakwenda kutuprotect,
those who have allowed themselves to dwell in the shelter of the Most High, that he will command the angels to go protect them.
ataagiza malaika watakwenda kutudefend wakati wote,
That he will ask the angels to go and defend them always.
ataagiza malaika watakwenda kutuguide katika kila kitu tunachofanya katika uso wa dunia.
That he will command the angels to go and guide and protect always.
Mstari wa 12 anasema kwamba mikononi mwao watakuchukua,
Verse 12 says they will lift you up in their hands,
usije ukajikwaa mguu wako.
so that you do not strike your foot against a stone.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu ameahidi katika maisha yetu.
This is what God has promised in life.
Wale wote ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho wa historia ya ulimwengu,
That all those who live in the last days of the history of this world,
wale ambao tunashuhudia mabaya makubwa ya ambayo yanatokea katika uso wa dunia,
that all those who witness the bad things that are happening in this world,
wale ambao tutaamua ndani ya mioyo yetu kwenda kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu, kufanya kimbilio letu katika chumba cha Mwenyezi Mungu,
all those who decide in their hearts to go and dwell in the shelter of the Most High, to make God's house be the refuge,
hapo ndipo ambapo tutapata hifadhi, hapo ndipo ambapo tutakuwa salama.
this is where we'll be preserved. This is where we'll be safe.
Bwana amewahifadhi watu wake katika vizazi vyote.
God has preserved his people throughout the generations.
Bwana amewatunza wanadamu katika vizazi vyote.
God has kept his children throughout the generations.
Hata wakati wa gharika Bwana aliwatunza watu wake.
Even the time of the flood, God took care of his people.
Hata wakati wa zama, wakati wana wa Israeli wakivuka katika bahari ya Shamu, Bwana aliwatunza watu wake.
Even when the children of Israel were crossing the Red Sea, God kept his people.
Bwana aliprovide mahitaji yao yote.
God provided for all their needs.
Bwana alipigana kwa ajili yao wakati wote.
God fought for their behalf always.
Bwana aliwadefend dhidi ya maadui wote ambao walikuwa wakitaka kuwashambulia katika maisha yao.
God defended them from the enemies who tried to attack them.
Amefanya katika vizazi vyote.
He has done it throughout the generations.
Alifanya katika wakati Waisraeli Wayahudi walipokuwa katika Babylon.
He did it do when the children of Israel were in Babylon.
Aliwaprotect, aliwaangamiza wa Babiloni kwa ajili ya taifa la Israeli, taifa la Wayahudi.
He protected them. He destroyed the Egyptians for the sake of the children of Israel.
Ndivyo ambavyo Mungu atavyofanya kwa ajili ya watu wake.
And this is what God will do for his people.
Wale wote ambao wanamfanya Bwana Jehova kuwa kimbilio lao, ngome yao, wokovu wao,
That all those who make Jehovah to be their refuge, their fortress, he will fight for them.
yeye atapigana kwa ajili yao, atawahifadhi.
He will protect them.
Anasema atawachukua chini ya mbawa zake.
He said that he will put them under the shelter of his wings.
Yeye Mungu ambaye tunamwabudu anaweza kuprotect, anaweza kudefend, anaweza kutuguide, anaweza kupasua bahari ya Shamu, anaweza kuponya, anaweza kuokoa, anaweza kulisha, anaweza kuangamiza.
The same God we worship, he can protect. He can defend. He can guide. He can separate the sea. He can heal. He can save. He can feed. He can destroy.
Huyu ndiye ambaye Mungu katika masaa mchana wa leo tunamtangaza habari zake.
This is the same God who I'm declaring this afternoon.
Huyu ndiye Mungu ambaye anatuita tufanye makao katika nyumba yake.
This is the same God who is asking us to dwell with him.
Huyu ni Mungu ambaye alikuwepo.
This is the same God who was, who is,
Huyu ni Mungu ambaye yupo. Huyu ni Mungu ambaye atakuwepo vizazi na vizazi.
and he will be there for generations to come.
Na wale wote ambao wanadhamiria ndani ya mioyo yao kumfanya huyu kuwa kimbilio lao,
And now for all those who trust him, to make him his refuge,
kumfanya huyu kuwa ngome yao, huyu ndiye ambaye atawaokoa, atawahifadhi, atawainua chini ya mbawa zake, atawatangulia wakati wote.
to make him be their fortress, he's the one who will save them. He will protect them. He will keep them under the shelter of his wing, and he will lead them always.
Mstari wa 13 anasema kwamba
Verse 13 says,
utawakanyaga simba na nyoka na mwana simba na joka.
you will tread upon the lion and the cobra.
Wale wote ambao wameazimia ndani ya mioyo yao,
All those who have purpose in their hearts.
hakuna adui yoyote ambaye atasimama kinyume chako katika maisha yako, kwamba utasimama juu ya joka,
There is not a single enemy who will stand against you. That you will stand on top of a cobra.
utasimama kwa simba.
You will stand against the lion.
Hata wana simba wale wa simba ambao bado ni vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kupigana, utasimama juu yao na kuangamiza, kwa sababu uko chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu.
Even the strong young lions, you will stand against them and you will defeat them because of the one who is fighting for you.
Kwa hiyo mchana wa leo, rafiki zangu, Daudi anatuita tufanye kimbilio, twende tukaishi katika chumba hiki cha siri cha Mwenyezi Mungu.
So this hour of the afternoon, David is calling us that we make a decision to make God our refuge and go and dwell with him in his secret place.
Mstari wa 14 unasema,
Verse 14 says,
kwa kuwa umekaza kunipenda,
because he has set his love on me, Therefore I will save him.
nitamuokoa, nitamweka mahali pa juu.
I will set him on high.
Biblia inasema kwamba kwa sababu umeazimia ndani ya moyo wako, umeamua kumpenda Mwenyezi Mungu, Biblia na Mungu anasema kwamba nitamuokoa, nitamweka mahali pa juu.
The Bible says, because your purpose in your heart to love the Lord, God says that I will save you. I will put him on a high place.
Na hebu soma katika Biblia ya Kiingereza mstari wa 14.
Verse 14 reads, because he set his love on me, therefore I will save him.
Yes.
I will set him securely on high, because he knows my name.
Yes. Yeah.
He confidently trusts and relies on me, knowing I will never abandon him. No, never.
Yes.
He will, verse 15 reads, he will call upon me and I will answer him.
Go ahead. Yes. Yes.
I will be with him in trouble.
Yes.
I will rescue him and honor him.
Yes.
With a long life, I will satisfy him and I will let him see my salvation.
Yes. Yes. Hizi ndizo ahadi ambazo Mungu anatamka waziwazi kwa watu ambao wanamweka Mungu kwa kwanza.
These are the promises that God is declaring evidently for those who put him first.
Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa sababu umeamua kunipenda, kwa sababu umeamua kuacha maisha yako yawe chini ya himaya yangu, kwa sababu umesurrender completely katika maisha yako.
That because you have decided to love me, because you have chosen to love me, because you have put your life under me, because you have 100% surrendered in your life,
Anasema nitamweka mahali pa juu, nitamuokoa.
I will put you on high. I will save you.
Kwamba japokuwa wewe kwa sababu umeamua kumpenda Mungu, hata kama mmesoma degree moja na watu wengine wote,
That because you have decided to love God, even though you may have one degree, you will always be higher.
lakini wewe utakuwa juu. Mnaweza kufanya biashara moja, lakini biashara yako itakuwa tofauti.
You may just have one business. It will be different.
Mnaweza kuishi mji mmoja, lakini wewe utakuwa juu zaidi.
You will be in the same city, but you will be always higher.
Kwamba chochote kila ambacho utakifanya kitakuwa tofauti na watu wengine.
That everything you do, it will be different from others.
Kwamba degree mmesoma moja, lakini wewe unaonekana uko intelligent zaidi kuliko mwenzio.
That you have the same degree, but you are intelligent than the others.
Mnafanya biashara moja, lakini ya kwako ni bora kuliko ya mwenzio.
You are doing the same business, but yours is better than the fellow man.
Mnaishi mji mmoja, lakini kwako wewe unaonekana ni bora zaidi.
You live in the same city, but you always are better than the others.
Kwamba Mungu atakuinua kuliko wanadamu wengine.
That God will lift you up than any other man.
Ndivyo ambavyo Bwana ameahidi kwa wale ambao watafanya makao katika kile kiti cha Mwenyezi Mungu.
For this is what God has promised for those who will dwell in the secret place of the Most High.
Anasema mstari wa 15, ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza.
Verse 15 says, he will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will rescue him and honor him.
Ndivyo Biblia inavyosema kwamba ataniita nami nitamuitikia.
This is what the Bible says.
Mungu ameahidi.
That he will call me and I will answer. God has promised
Ameahidi kwamba wale ambao wameamua kwenda kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu, wale wakilia Mungu atasikia sauti yao, wakiomba Bwana atajibu maombi yao, wakimtafuta Bwana ataonekana katika maisha yao.
that those who have accepted to dwell in the place of the Lord, that when he calls, God will hear the voice. When he prays, God will answer. When they are seeking for him, they will find him.
Anasema kwamba ataniita nami nitamuitikia,
The Bible says, they will call upon me and I will answer.
nami nitakuwa pamoja naye taabuni.
And I will be with him during trouble.
Kwamba Mungu atasafiri na wewe katika dhoruba.
In other words, God will travel with you during the tempest.
Mungu atasafiri na wewe katika maumivu.
He will be with you when you are sick.
Mungu atasafiri na wewe katika machungu.
He will be with you when you grieve.
Mungu atasafiri pamoja na wewe katika shida zozote zile ambazo zitakukabili katika uso wa dunia.
He will be with you with all trouble that you go in this world.
Hii ni ahadi kwa Mungu kwa wale ambao wataamua kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu.
This is the promise God has made for those who decide to dwell in his secret place.
Anasema nitamuokoa na kumtukuza.
I will save him and I will praise him.
Hebu Biblia imesema neno gani pale?
Verse 16 says,
15.
Verse 15 reads, I will call upon him and I will answer him. I will be with him in trouble. I will rescue him and honor him.
Yes. Kwa hiyo Biblia inatumia rescue.
The Bible says rescue.
Hapa nilijaribu kutafuta tofauti ya save na rescue.
Here I was trying to find the difference between the word rescue and save.
Saving, kumwokoa ni kumweka mtu huru.
Saving is to set someone free.
Mtu alikuwa amefungwa na nguvu za giza.
Somebody was emboldened by the evil forces, spirits.
Spirit. Kwa hiyo huyo unamuokoa.
So you save him.
Ameokolewa.
He's saved.
Lakini rescue ni kumuondoa mtu katika violence.
But rescue is picking and removing someone from a violent situation.
Labda nyumba inaungua.
Maybe the house is on fire.
labda kuna terrorist, labda huyu mtu ametekwa.
Maybe there's a terrorist attack.
Kwa hiyo wanatumwa watu kwenda kurescue, kumkomboa mtu ambaye ametekwa au yuko katika hali ya kuuawa.
Maybe he's been trapped. So you send a team to go rescue and remove him from this dangerous situation.
Kwa hiyo ndio Biblia inavyosema kwamba nitamuokoa na kumtukuza.
This is what the Bible is promising. That I will rescue him and honor him.
Kwamba atakuokoa katika dhoruba, atakurescue katika tufani, atakukomboa katika maumivu ambayo unayapitia katika maisha yako.
So he will rescue from the tempest. He will rescue from the problems, from the sickness that you're going in your life.
Na Biblia inasema kwamba nitamtukuza, kwamba nitakurescue, nitakutukuza pia.
And the Bible says, I will honor him. That I will rescue and I will also honor you.
Kumtukuza mtu, wanadamu tunajaribu kuwatukuza wanadamu.
Honoring somebody. Humanity, we try to,
Labda rais anamvika nishani mtu kwa sababu ya kile ambacho amekifanya katika maisha yake.
the president may give a crown to someone because of what he did.
Na kuna nishani nyingi au kuna tunu nyingi mbalimbali ambazo zinapendwa, zinatolewa hapa duniani.
There's many crowns that are given here on earth and many medals
Medals ambazo zinatolewa na rais kwa ajili ya kile kitu ambacho umekifanya katika maisha yako.
that are given by the president or a government because of what you have done.
Kwa hiyo ile hona ambayo wanadamu wanakupatia ina change status yako katika maisha yako.
So the honor that man gives another man, it changes your status in your life.
Unaitwa mheshimiwa kwa sababu ya kile ambacho rais amekifanya katika maisha yako.
Now you are referred to as honorable because of what the president did.
Kuna Nobel
There's the Nobel Prize winner
ambayo watu wanapewa, watu mbalimbali, watu maarufu.
that prominent people do get it.
Na wanapopewa hii Nobel ambayo tayari inamfanya ana change status yake.
And when they get this Nobel Prize, that obviously makes you change your status.
Anaposafiri ndani ya ndege anapewa upendeleo.
When he's traveling in the plane, he's given favor.
Popote pale anapokwenda anatambulika kama ni mtu ambaye amepewa heshima ya tuzo ya Nobel.
Whenever a person goes, he's recognized as a Nobel Prize winner.
Kwa hiyo hao ni waheshimiwa, wamekuwa honored.
So these are respected people. They've been honored.
Kwa hiyo katika Biblia inaposema kwamba nitamtukuza, kwamba Bwana atakuinua, Bwana atakupatia upendeleo, Bwana atakufanya uwe tofauti na watu wengine, Bwana atakufanya wewe uwe nuru, uwe taa katika giza.
So when the Bible promises that I will honor, it means that God will lift you up. He will give you great favor. He will make you different from others. That God will make you shine, you will be light in the darkness.
Hii ni ahadi kwa wanadamu ambayo wale ambao wataamua ndani ya mioyo yao
This is a promise for man who has decided to dwell in the shelter of the Most High.
kwenda kukaa katika kile kiti cha Mwenyezi Mungu.
Who have decided to dwell in the shelter of the Most High.
Mstari wa 6 wa 16 unasema, kwa siku nyingi nitamshibisha,
Verse 16 says, for a long time I will satisfy him,
nami nitamuonyesha wokovu wangu.
and I will let him see my salvation.
Hizi ni ahadi kwa Mungu kwa wanadamu.
These are the promises for God to man.
Tunapoishi katika kipindi cha mwisho, wakati tunashuhudia maumivu, maangamizi makubwa yakitokea katika uso wa dunia,
As we live these last days of this world, while we witness so much grief and so much destruction in this world,
machungu, marafiki zetu wakilala mauti, mabaya mengi yakiendelea kutokea katika uso wa dunia, Daudi anatuita tuweze kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu.
pain, our loved ones sleeping in the graves, so many bad things happening on the face of the earth. David is calling us that we may sit in the shelter of the Most High.
Mungu anatuita tuweze kwenda kufanya makazi katika chumba cha Mwenyezi Mungu.
God is calling us, we go dwell in the shelter of the Most High,
Tufanye Mungu kwa kimbilio letu.
that we may make God be our refuge.
Yeye atatukinga na atatuhifadhi wakati wote.
He will protect, He will be our refuge and our fortress.
Kuna mabaya mengi yanakuja mbele yetu.
There's a lot of bad things coming ahead of us.
Kuna machungu mengi ambayo yanakuja mbele yetu.
There's so much pain ahead of us.
Kuna magonjwa mengi mabaya yanakuja mbele ya uso wetu.
There's so much bad diseases ahead of us.
Kuna hurricanes mbaya zinakuja mbele yetu.
There's a lot of hurricanes ahead of us.
Kuna machafuko mabaya mengi yanakuja katika uso wa dunia.
There's so much pestilences ahead of us.
Kuna ukatili mwingi unakuja mbele yetu.
There's so much crime ahead of us.
Kuna dhuluma nyingi zinakuja mbele yetu.
There's so much tempest ahead of us.
Kuna mambo mabaya ambayo yanakuja kukabili uso wa dunia.
There's a lot of bad things coming to the face of the earth.
Tunapokaribia kufunga historia ya mwanadamu,
As we get close to the history of this world,
tunapokaribia mwisho kabisa wa historia ya mwanadamu, dunia itapitia katika wakati mbaya ambao haujawahi kutokea katika historia ya mwanadamu.
as we get right to the edge of the history of this world, the world is going to go through a different and difficult time that has ever happened before.
Lakini wale ambao watakuwa wameazimia mioyoni mwao
But for those who will have purpose in their heart
kufanya makazi ndani ya chumba cha Mwenyezi Mungu,
to make the most high, the dwelling place at the secret place of the Most High,
kufanya hifadhi katika hiki chumba cha Mwenyezi Mungu,
to be preserved in this house of God,
hizi ahadi zote ambazo Mungu amezisema katika maandiko matakatifu mchana wa leo,
all these promises that God has laid in His word,
Bwana atazifanya katika maisha yako.
God will do it in your life.
Bwana atazifanya na kuzitimiza katika maisha yetu, kwa maana yeye ni mwaminifu.
God will do it and fulfill it in His word. For He is faithful.
Amekuwa mwaminifu katika vizazi vyote, amejidhihirisha katika vizazi vyote, amepigana kwa ajili ya watu wake, ameokoa kwa watu wake,
And He has been faithful throughout the generation. He has proved Himself throughout the generations. He has fought for His people.
He has saved his people.
Amewalisha watu wake, amewashindia watu wake, amewakinga watu wake, amewaguide watu wake katika zama zote, hata nyakati za giza la kiroho ambalo lilikuwa limetanda katika uso wa dunia.
He has fed his people. He has won on behalf of his people. He has protected his people. He has guided his children throughout the generation, even during the dark ages that had invaded the world.
Mungu ameendelea kuwa mwaminifu.
God has always been faithful.
Kwa hiyo wale ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho, wale ambao tunakwenda kushuhudia mabaya zaidi katika historia ya mwanadamu, kama tutaamua ndani ya mioyo yetu kumfanya Bwana kuwa kimbilio letu, kumfanya Bwana kuwa ngome yetu, tutapita katikati ya dhoruba, tutapita katikati ya machungu, tutapitia katika mabaya yote katika uso wa dunia.
So all those who live in this age of this world, all those who are going to witness bad things happening to this world, if we decide in our hearts to make God our refuge, to make God be our fortress, we'll go through the troubles. We'll go through many painful experiences and all the bad things of this world.
Lakini hatimaye Biblia inatuambia katika mstari wa 16 kwamba kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuokoa, nitamuonyesha wokovu wangu.
But eventually, the Bible says on verse 16 that with a long life I will satisfy him, and I will let him see my salvation.
Mungu atakuja kuleta wokovu katika maisha yetu.
God will bring salvation in our lives.
Bwana atakuja kubadilisha maumivu yote ambayo tunayapata.
God will change all the painful experiences that we go through.
Bwana atakuja kuondoa huzuni katika maisha yetu.
God will remove
Magonjwa hayatakuwepo tena katika maisha yetu.
diseases will no longer be there.
Mungu anakwenda kubadilisha maisha ya mwanadamu.
God is going to change the life of man.
Tunapomalizia hotuba mchana wa leo katika Ufunuo sura ya 21, Mungu ameahidi mazuri kwa ajili ya watu wake.
As we finish this afternoon, in Revelation 21, God has promised good things for his people.
Mungu ameahidi mema kwa ajili ya watu wake, wale ambao watakuwa wameamua kukaa katika makao ya Mwenyezi Mungu.
He has promised good things for his people. That all those who dwell in the secret place of the Lord.
Biblia inasema katika mstari wa 21, sura ya 21 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema
The Bible says in 21, verse 1,
kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there's no longer any sea.
wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka juu, kutoka mbinguni kwa Mungu,
And I saw a holy city, New Jerusalem, coming down from heaven,
umewekwa tayari kama bibi harusi
arrayed like a bride adorned for the husband,
aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya mumewe.
who has been adorned for the husband.
Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu,
Then I heard a loud voice from the throne saying,
anasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
see, the tabernacle of God is among men,
naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
and he will live among them, and they will be his people, and God himself will be with them,
Anasema naye atafuta machozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo hayatakuwepo tena, wala kilio hakitakuwepo tena,
and he will wipe away every tear, and there will be no longer death, there will be no longer sorrow, and there will be anguish and crying.
wala maumivu hayatakuwepo tena,
Well, there will be no more anguish or crying,
wala mambo, maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
for former things have passed away.
Kwa hiyo hapa ndipo Mungu ataleta ukombozi kwa ajili ya mwanadamu.
This is where God will bring salvation to man.
Baada ya dunia kuwa imepitia katika maumivu kwa miaka zaidi ya 6,000,
After the world has gone through so much pain for 6,000 years,
Mungu anafuta dhambi katika uso wa dunia.
God removes sin from the face of the earth.
Mungu anawaonesha wanadamu ukombozi wake.
God shows mankind his salvation.
Anasema atawaonesha ukombozi wake.
He will show mankind his salvation.
Wanadamu watauona ukombozi wa Mwenyezi Mungu.
Mankind will see salvation from the Lord.
Wanadamu wataushangilia ukombozi wa Mwenyezi Mungu.
Mankind will honor and lift up the salvation of the Lord.
Wanadamu wataushangilia ukombozi wa Mwenyezi Mungu.
Mankind will praise the salvation of the Lord.
Bwana atafuta machozi katika macho yetu.
God will wipe away all tears.
Maumivu yote hayatapata nafasi katika mbingu mpya na nchi mpya.
There will be no more pain in the new heaven and the earth.
Hakutakuwa na kutengana tena katika mbingu mpya na nchi mpya.
There will be no separation in the new heaven and the new earth.
Hakutakuwa na kuhesabu miaka katika mbingu mpya na nchi mpya.
There will be no more counting of years in the new heaven and the new earth.
Mungu amekwenda, ana mpango wa kututunuku maisha ya milele na milele.
God has a proper plan for the eternal life.
Lakini hayo yote yatakuja.
And all this will come.
Tutayaona kwa macho yetu.
We'll see it in our eyes.
Tutaona wokovu wa Bwana kwa macho yetu.
We'll see salvation with our eyes.
Tutaona kinga katika maisha yetu.
We will see protection in our eyes.
Tutaona hifadhi katika maisha yetu.
We'll see preservance with our eyes.
Kama tutaamua kwenda kuishi katika kile kiti cha Mwenyezi Mungu.
If we decide to live under the shelter of the Most High.
Kama tutakwenda kuishi katika chumba cha Mwenyezi Mungu.
If we go and live under the chamber of the Most High, inside the White House,
Ndani ya White House. Mahali ambapo hakuna yoyote anaweza kushambulia.
where there's nothing that will attack you, nothing will destroy you,
Hakuna yoyote anaweza kuangamiza. Hakuna yoyote anaweza kufanya jambo baya lolote katika maisha yetu.
nothing or nobody will do anything bad to your life.
Mchana wa leo, Zaburi 91 ikupatie faraja, ikutie moyo, ikusimamishe.
This hour of the afternoon, Psalms 91 may give you hope, may encourage you, it may make you stand.
Mabaya yataendelea, machungu yataendelea, maumivu yataendelea,
Bad things will come. Painful experiences will be there.
Sickness will be there.
Kutengana kutaendelea, lakini endelea kudumu kuishi ndani ya chumba cha Mwenyezi Mungu.
Separation will be there. But continue to live under the shelter of the Most High.
Utakuwa salama wakati wote.
You'll be okay always.
Mungu baada ya dhiki na maumivu na machungu katika uso wa dunia hii,
After pain, trouble, and sickness in this world,
Mungu ataonyesha wokovu wetu.
God will show us our salvation.
Bwana ataleta wokovu wetu.
God will bring salvation.
Atatupeleka katika mbingu mpya na nchi mpya.
He will take us to a new heaven and a new earth.
Na huko ndiko ambapo tutaishi na yeye, tutamuona uso na kwa uso.
And this is where we live with him and we'll see him face to face.
Na hatutatengana milele na milele.
And we will never be separated.
Hili ndio liwe tumaini letu.
This may be your hope.
Hili liwe amani yetu.
This may be our peace.
Liwe msaada wetu wakati wote.
And may be our help always.
Zaburi 91, ahadi ya Mungu kwa wanadamu.
Psalms 91. A promise of God to men.
Ahadi ya Mungu kwa watu wanaoishi katika kipindi cha mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu.
God's promise to those who live in the last days of this world.
Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya Zaburi 91.
God, we thank you for Psalms 91.
Ahadi yako ni ya kweli.
Your promises are true.
Umeahidi kwamba wale wote ambao wataazimia kwenda kukaa katika chumba cha Mwenyezi Mungu,
You have promised that all those who will dwell in the secret place of the Lord,
wale ambao watafanya maazimio, wakatembea kwa miguu yao, wakaazimia ndani ya mioyo yao, wakafanya maazimio ya kukaa, ya kuruhusu Yesu tawale maisha yao,
all those who will purpose to walk with their feet, make decisions in their heart, to allow Jesus to reign in their lives,
zile ahadi zote ambazo umezisema katika Zaburi 91 zitatokea katika maisha yao.
all the promises that you have laid in Psalms 91 will happen in their lives.
Tusimamishe katika imani, Mungu wetu.
Help us stand firm in our faith.
Tuimarishe, tusikate tamaa, tusichoke, tuendelee kukaa katika chumba chako wakati wote.
Help us stand firm in our faith that we may remain always in your house.
Maana tutakuwa salama.
Because we will be safe.
Maana tutaokolewa.
And we will be saved.
Utatukinga.
You will protect us.
Utatudefend.
And you will defend us.
Utatuguide.
You will guide.
Utatupatia security.
You give us security.
Na tutakuwa salama.
And we will be fine.
Na hatimaye Bwana utatudhihirishia wokovu wetu katika maisha yetu.
And eventually you will show us your salvation in our lives.
Tutauona wokovu wetu.
We'll see our salvation.
Pale ng'ambo ya bahari.
There in the
Ng'ambo ya bahari.
We'll see our salvation beyond the sea.
Mahali ambapo tutaimba nyimbo za sifa, wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Where we'll sing the song of David, the song of Moses and the Lamb.
Wabariki watu wako.
Bless your people.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name we pray.